They come together from all over the continent in the city that gave birth to the concept of African unity. The issue of independent financing for the African Union and wider
Mkutano wa kilele wa viongozi wakuu wa Umoja wa Afrika AU umemalizika leo ambapo ajenda kuu zilizojadiliwa zilikuwa ni rushwa na migogoro. Hapo jana rais wa halmashauri kuu ya umoja huo Musa Faki Mahamat amesema wakati umewadia wa kuwawekea vikwazo wanaozuia kusimamishwa mapigano huko Sudan Kusini. Sudan Kusini ni mojawapo ya masuala yaliyojadiliwa na viongozi hao wakuu katika mkutano wao huo wa mjini Addis Ababa. Juhudi za kufufua mkataba wa amani wa mwaka 2015 zimesababisha kupatikana makubaliano ya usimamishaji mapigano Disemba mwaka jana, lakini yakadumu saa chache tu, huku kila upande ukilaumu upande wa pili kwa kukiuka makubaliano hayo. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ameahidi kuunga mkono umoja huo kwa hatua zozote za ziada zitakazochukuliwa na Umoja wa Afrika.